Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, popote mlipo ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, makosa ya kumtukana jogoo. Jogoo ni kuku ambaye anawika katika vipindi mbalimbali. Huyu jogoo ana maajabu makubwa, maajabu mengi sana. Kwanza, jogoo ametajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ukimwona jogoo anawika ujue amemwona malaika wa kheri. Basi inatakiwa nasi tuombe dua wanapowika jogoo. Na pia Mtume akasema ukimwona mbwa anabweka bweka basi amemwona sheitani. Utofauti wa jogoo na mbwa hapa. Sasa ndugu zangu Waislamu, jogoo tusimdharau, jogoo tumpende, tukaa nao hawa majogoo. Kwa sababu gani? Wanatukumbusha katika mambo ya heri, wanatuhimiza katika mambo ya heri, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, la tasubu dibba, wala msimtukane jogoo, msimtukane kabisa huyo jogoo, fa innahu yuwaqidhu lis-sala, kwani yeye anawaamsheni kwa ajili ya swala. Rawahu Abu Daud biisnadi sahih. Hii ni hadithi sahihi kabisa, ipo katika kitabu cha Abu Daud. Jogoo atukanwi, jogoo anatuhimiza kwenda kuswali. Kama vile jogoo, kuna baadhi ya majogoo wanawika saa 3. Kuna jogoo mmoja alikuwa anawika saa 3 mpaka saa 4. Watu wakawa wanasema huyo sio jogoo, itakuwa ni uchawi wao kitu gani, viumbe vingine vingine tu. Hapana, ni ile kama mwanzo nilivyosema, Mtume alivyosema, ukimsikia jogoo anawika mimona malaika, bali majogoo wanawaona malaika ndipo wanawika. Inatakiwa tujitahidi sana. Na wengine wanawika saa 7 za usiku kutuhimiza sisi tuamke tuswali swala za usiku mpaka saa 8 jogoo anawika, anatuhimiza tuamke mpaka saa 9 jogoo anawika, anatuhimiza sisi tuamke tufanye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila sisi hatutaki, hatuelewi, bado tunang'ang'anikia mashuka na kujifunika. Na pia na wengine kuona kero za jogoo, wanawashika majogoo wao na kwenda kuwauza ili waepukane na ukelele ule wa jogoo. Haya ni makosa kabisa. Na wengine huwatukana kabisa majogoo. Haya ni makosa kabisa Waislamu tunayoyafanya. Twendeni tufuate jogoo akituamsha, basi tuamke tuende tukafanye ibada, tutende wema. Akiwika jogoo karibu yako, inua mikono yako, omba dua kwa Allah, omba kwa dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akutatulie shida zako mbalimbali. Kuna vitu vingine tunavidharau, na jogoo anavyowika, mwangalie mwenyewe jinsi anavyoshangaa. Inatakiwa ndugu zangu Waislamu tutafakari juu zima ya maajabu ya jogoo. Jogoo ana maajabu. Jogoo anahimiza tutende wema.